Hadi wakati niliingia show niliona ananiangalia, nikawa hadi mi nikawa nimevutiwa tu naye. Tunaangaliana tu, kaachia Mungu.
Ehe, Mungu naye akatenda, yeye pia akakuona.
Okay, so mi nitakwambia ukinipea chance, nitakupenda. Najua ya kwamba uko na mtoto ambaye sisi wawili tunafaa kumwangalia.
Kuna maswali lazima uniulize ndo hata mi ni feel like yeah, ameniuliza hizi maswali.
Bro, ulizana maswali bwana. Hata mrembo afila ameulizwa maswali.
Oh, baba mtoto alienda wapi?
Haya.
Huwa unakunywa?
Chai labda.
What are you doing for the living?
I'm a fashion designer.
Lakini kwa sasa mimi naweza mwambia tu tuwe serious, tuwe serious maana safari ya mapenzi si kitu rahisi.
Ndio hiyo sasa, ehe. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadi yetu maze tutasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, walinbox wako single, nataka mtu and nataka tupige nao story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa John. John, umetoka wapi?
Nyahururu.
Wewe ni msee wa Nyahururu. Ehe, uko na miaka ngapi?
33.
Uko na?
33.
Uko na 33 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Donholm.
Wewe ni msee hapa Doni. Ah, wewe ni hapa Doni. Ehe. Hebu angalia hapo kwa kamera bro, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Nilikuinbox juu nataka mtu serious. Ya mtu tunaweza settle na yeye.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Ehe, pia tuko hapa na mrembo Mazali inbox ako single anataka mtu bila kupoteza time. Mrembo, come come come. Ehe, tuko hapa na mrembo bana. Hi, how are you? Nisalimia mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Virginia.
Unaitwa?
Virginia.
Unaitwa Virginia. Virginia, umetoka wapi?
Nimetoka Busia mpakani.
Wewe ni msee wa Busia? Mpaka Busia wa Kenya na nini na tuko aje? Tuko sawa? Asonge kidogo. Hapo. Tuko sawa? Ehe, mpaka wa Kenya na Uganda.
Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
I'm 24 years.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yeah, I have a baby girl.
Uko na mtoto msichana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako home.
Ako home. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mi niko Kiambu.
Wewe ni msee wa Kiambu? Ehe, umetoka Kiambu kukuja huku?
Imebidi.
Ehe, imebidi utembee tembee, si ndio? Ehe, so umesema mtoto uko naye hapa Nairobi?
Mtoto ako ushago.
Oh, ako ushago. Ehe, sasa fanya hivi Virginia, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulinibox?
Nilikuinbox kwa sababu okay, nimejaribu kutafuta msee serious lakini sikuwahi kumpata. So nikasema acha ni try my luck, then I found myself here. Yeah.
Ehe, umekuwa single na ni ile hujapata mtu bado?
Like you, on my process kuwatafuta ama kupata nao, unapata na mtu like si msee serious. Yeah.
Oh, ni ile upata hujapata mtu serious bado.
Si yule mtu mwenye unaweza muita ma real man. Yeah.
Ehe. So guys, niko hapa na mrembo na niko hapa na jamangu hapa wapao. Tuende kwa John, si ndio? So John, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kukubaliana na Virginia asirepeat the same mistake.
Okay, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Akaitwa kazi mahali mbali. So wakati alienda akapushiwa na life, akaoleka.
Ehe, mlikuwa mnafanya kazi na yeye.
Yeah.
So venye alipelekwa maybe transfer kufika huko maisha ikamshinda, akaamua kutafuta ndoa.
Yeah.
Ehe, na naambianga wasee bana, wasee wengi sana ukikuja kwa show kama wewe ni mrembo, usioleke juu ya shida bana. Eh? Unaweza oleka juu ya shida, shida ikiisha unapata tena sasa maybe mtu ulionanga ni mzuri ashakuwa mbaya ama ni aje?
Ndio.
So kutoka hiyo time hamjaiongea naye?
Hapana.
It happen when, maybe when?
2023 hapo.
Huko 2023 ni miaka 2 hivi imepita.
Eh,
Kutoka hiyo time hujakuwa na kajeka mrembo bado?
Sijawahi.
Haya, turudi kwa Virginia, si ndio? Virginia, nataka kufanya hivi, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesho kubaliana na John asirepeat hiyo makosa.
Siwezi sema my last relationship hiyo juu ile serious relationship yenye nilikuwa nayo last kabisa, what happened it was this guy yana alikuwa yule mtu aeleweki, nilikuwa nashinda kumpata yeye akipatanishwa online ovyo ovyo. Sasa nikawa namsamea, lakini ikafika mahali nikawa moyo umechoka. Hizi zingine zenye watu unaenda TikTok I'm single and searching, unapata na mzee like hadi vile anaongea bado kuna ile utoto fulani hivyo tu. Ile yenye naweza sema it was last relationship a bit it was serious ni ile ya ule jamaa mwenye alikuwa anapatanishwa patanishwa ovyo ovyo. Na alafu nilikuwa napigiwa simu na mademu wake wananitusi, though nilimsamea, lakini ilifika mahali nikaudhika tu. Sasa hapo ndo nikawa najaribu hao wengine lakini
So unasema anapatanishwa. Hiyo mchezo inakuanga TikTok guys, actually inakuanga TikTok live eh. Na pia hiyo mchezo kuna dem mwingine namkumbuka sana. Kuna dem fulani alikuja kwa TikTok live yangu eh. Nikamconnect immediately, nimemconnect ilikuwa kitu saa 3 usiku, nikamconnect na jamaa kwa TikTok live eh. Ile tu time natoka TikTok live na scroll hivi simu napita hivi tena namuona. Hata 20 minutes haijafika, dem huyo dem anakuanga Saudi. Tena ameenda kuna live nyingine hapo tena anapigisha 360 akiambiwa azunguke tena anataka mtu. So live TikTok inakuanga sometimes tricky, ndio maana naambianga mtu akuje kwa ground ameet mtu physically. So unasema uliona anapatanisha huku na huku ukaona hapa hakuna kitu.
Hata wenye tumeshinda tukipata nao, mtu ako online, ako live, ako text, ako call, ai hadi mtu unaona tu. Ndo maana mi kitu ya kwanza nilisema sitaki mwanaume ambaye ana dance TikTok. Nataka ule mwanaume wa heshima zake, si mtu mwenye yako TikTok kila saa ni kudance tu. Ah, ah, hapana. Yeah.
Utaki wanaume wa kutafuta views TikTok.
Ah, mi sitaki mtu ana dance online. Kama ni mtu ana dance, mi heri nibaki hivyo.
Wanaume, bro, una dancing TikTok?
Hata sijui kudance.
Yaani wacha ile kudance TikTok, hiyo kudance ndio hujui. So hapo kwa kudance TikTok utapatikana.
Siwezi.
Guys, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa nataka ufanye hivi Virginia, niko hapa na jamaa wangu hapa anaitwa John, alinitext ako single, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona John ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona John hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo? Eh?
Kisha ongea naye nitaamua.
Sauti sauti eh?
Nasema acha niongee naye nitaamua.
Ehe.
Niulize maswali.
Oh, ndio hiyo sasa. Sasa John, niko hapa na mrembo, nataka uongee na mrembo, alafu utaniambia Sentava, naona Virginia ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Virginia hayuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Ehe. Haya Virginia, time ni yako, songa hapa.
Okay. Mi kama venye umesikia naitwa John na naweza taka at least unipee chance tukue in love na Mungu akisaidia tusettle.
Labda John nikuulize, umekuwa ukitafuta msichana kwa muda gani? So, kwanza kabisa unatafuta demo ama unatafuta mtu wa kusettle naye soon in case relationship work?
Natafuta mtu wa relationship then later tuingie kwa mambo na marriage.
Umesema uko 33 years. What are you doing for the living?
I'm a fashion designer.
You're a fashion designer. Okay, home ni wapi?
Home ni side za Nyahururu huko.
Mimi sipajui huko though. Sawa, labda nikuulize qualification za demu ulikuwa unamtafuta, ulikuwa unatafuta demu anakaaje?
Nilikuwa tu natafuta dem anakaa exactly kama wewe.
Eti exactly kama mimi. Sasa John, labda nikuambie kitu, mimi nina mtoto na mtoto wa kike ako miaka 6, yuko na mamangu Kiambu, mimi nafanya hustle kiasi. Na kwanza kabisa mimi nimekuwa nikitafuta yule mwanamume ambaye ajue ya kwamba nina mtoto, na kama hezi, okay, mtoto si lazima eti aishi na sisi in future, lakini kama hezi nipokea na mtoto wangu, mimi hiyo relationship sitaki. Yeah.
Mimi niko sawa na mtoto.
Na labda nikuulize, unajua sawa, siwezi sema umedanganya ama nini, labda nikuulize Hapo katikati umejaribu kukuwa na demu, nini kakutokea? Juu vile mimi nimesema my serious relationship ilikuwa ile jamaa alianza connect online, lakini hizi zingine zimekuwa hivi hivi. Labda wewe useme yako nini kabisa imekuleta huku, unataka nani, unataka nini, nijue.
Okay, kama venye nimesema nimekaa 2 years bila ku have relationship, but sasa kutoka ile time tuliachana na huyo mwingine, so nimekuwa hivyo. So today ndiposa niko hapa.
Swali lingine naweza uliza, labda ulikuwa unatafuta kabila, msichana amesoma kiasi fulani, nini, vitu kama hizo, ni vyema pia kujua.
Hapana, sitafuti kabila, although sasa sipendi Wakisii. Yeah, sipendi Wakisii.
Upendi wa Kisii. Sasa hii niseme, mi ni Mkisii, utanikataa?
Na moyo moja.
Huwezi nichukua?
Hapana.
Oh. Labda swali lingine ni lipi? Okay, tuseme sahihi. Unataka relationship iende muda gani? Huenda vitu zimeenda sawa, ndo movie na huyu mtu, vitu kaa hizo.
Like 3 months to 6 months.
3 to 6 months. Okay, do you prefer kuwa mnakutana naye ama kuwa anakuja kwako ama wewe uende meet place fulani hivi?
Commit ni lazima juu tuko in a relationship.
Okay, huwa unakunywa?
Chai labda.
Unavuta, unakula miraa hizo vitu?
Hapana.
Nimeuliza ile kwa sababu watu wengi wanakula hizo vitu na mi sipendi sana. Labda unaweza taka uwe na dema anakunywa ama mwenye anywi.
Sipendi demu anakunywa.
Okay. Labda nikuulize, ukishapata huyu sasa wife, ifike mahali mumefikia kwa wife, huyu mkeo unataka kumpeleka kwenu nyumbani ama unataka kuishi naye?
Nyumbani nitampeleka tu asalimie wazazi, kisha tuishi na yeye.
Umuishi na yeye. Labda umuulize pia niulize, nikawa nimeuliza sana.
Unaona kama wewe ndio umeuliza maswali mengi sana.
Hadi siwezi isha saa hii.
Maswali ni mingi, si ndio? Hizo zingine maybe nje ya kamera ama ni aje director? Sasa bro, mrembo ameuliza swali zake, si ndio? Wewe uko na swali maybe?
Kwa sahi sina.
Kwa saa hii uko sawa?
Mimi haiwezi niuliza hata baba mtoto alienda wapi, vitu kama hizo. Kuna maswali lazima uniulize. Ndo hata mimi ni feel like yeah, ameniuliza hizi maswali.
Bro, ulizana maswali bwana. Hata mrembo afeel ameulizwa maswali.
Oh, baba mtoto alienda wapi?
Haya. Hiyo swali ndio hiyo. Umesema aulize baba mtoto alienda wapi? Haya.
Lazima hizo maswali aniulize. Sasa nilikuwa nangoja niulize hata kama janini. Sasa juu sasa mimi ndo nimesema tu, lakini ni sawa. Kuhusu baba mtoto, mi nilizaa yule mtoto nikiwa bado mdogo, nikiwa shule. So wakati tulirudishwa shule after hizo process zote, ikawa sisi hatuwezi endana tena. Ye naye sahii ana mtu wake, mi nina maisha yangu, mtoto ako kwetu. But si hatuna mahusiano naye. Juu siwezi msema chochote kibaya kumuhusu, nisimharibie pia soko in future. Lakini mimi si yuko naye. Yeah.
Bro, uko na swali lingine maybe?
Maybe nimuulize kama yeye ni mtu available ama ni mtu mwenye tunapatana once per year.
Guy. Siwezi sema mi siwezi kuwa. Wacha nikuambie, mtu akishaingia kwa mahusiano, ndo mahusiano yafanyike, lazima ujicommit na yani ukuwa available. Ujitokeze useme hii kitu naitaka. Ni hivyo tu. Siwezi sema eti siwezi kuwa available. Watu ni kuongea na kuelewana na kutenga siku.
Bro, uko na swali lingine?
Sina.
Hapo maswali imeisha. Haya, unataka maswali zingine bado ama uko sawa?
Nitamuuliza baadaye.
Utamuuliza baadaye. Sasa Virginia, kivyako John ako aje?
Sio mbaya, mzuri, mrefu kama mimi. Amenipita juu mi siwezi chukuana na mtu mfupi, mi ni mrefu.
Ako sawa.
Mi ako sawa. Licha siwezi sema ako sawa sana juu mi sijamjua vizuri, yeye pia hajanijua.
Haya bro, kivyako Virginia ako aje?
Kwa mtazamo ako sawa.
Nilikuwa tu nataka dem mwenye ako na urefu kama wake. So for me, yeye ako sawa.
For you ako sawa to connect.
Labda niulize swali lingine.
Ndio hiyo maswali bado. Maswali zinakuja.
Swali lingine ikitokea, okay, wewe una kwako, yani love ni nini? Mapenzi ni nini? Ukiwa na partner, kukuwa na partner ni nini?
Inakaa kuwa ngumu lakini sijui nitaielezea aje. Kukuwa na partner as in hebu fafanua vizuri.
Namaanisha wewe, okay, mi kuamini kwangu mimi kukuwa na okay, sijai kuwa na mume. Mume ni yule imefika mpaka mume move in. Sijai kuwa na mwanamume yule like huu mtu ukiwa naye mkikaanisha mnaongea vitu ambavyo hata we mwenyewe utasikia vizuri, si kila mara kuongea mapenzi mapenzi. Like yule mtu ambaye mnaweza ongea naye kuhusu kupanga kesho, hii kitu tutafanya aje, hizo vitu.
Hizo lazima zikue, na pia kupendwa lazima uambiwe unapendwa.
Alafu mimi sipendi mtu amenyamaza sana. Nataka mtu anaongea like sipendi mtu amenyamaza pia sana.
John unaongea?
Si sana.
Sasa John anasema anaongea lakini si sana.
Hawa watu wamenyamaza pia sometimes da ni ngumu kudeal na wao, lakini la unajua wanasemanga wakati mwingine watu wawili wakipatana, moja lazima kuwe talkative na moja kuwa ametulia. Yeah.
Sasa kivyako, hebu tuambie, John yeye amefunguka roho amesema uko sawa tu connect. Kivyako John ako aje?
Mi hadi wakati niliingia show niliona ananiangalia nikawa hadi mi nikawa nimevutiwa tu naye.
So before niulize John, before John anitume kwako, wewe ulikuwa umeshamcrushia?
Na wakati nilikuja niliona ananiangalia sana. So tukawa tu tunaangaliana angaliana.
Kwa zile tele zinaitwanga aje zile za TV, tele what? Tele sio Telegram ile kuna ile ya TV zile vipindi za wazungu ati jamaa ako pale telenovela ndio hizo sasa. Love at first sight. Jamaa anaona wanaonana alafu macho inaba. Yeah, hiyo ndio kitu imefanyika hapo ama ni aje?
Niliona tu pia ananiangalia vile tu niliingia, akawa anachungulia anachungulia. Da.
So umemmulika before kumulika. Eh? Guys maze.
Licha nilikuwa nimesema wale weupe azi, lakini nikawa vile ananiangalia, tunaangaliana tu. Kachia Mungu.
Mungu naye akatenda, yeye pia akakuona.
Acha tuende kando tuone kama atatenda ama lakini acha tukue na zile positive yeah.
Hopes, eh? Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Connect ya leo naona ni kama inaenda through. Kama uko hapo nje uko single na unataka kuja show yetu, inbox hapo WhatsApp, ama umeona mtu ama unataka mtu, inbox hapo WhatsApp 0795968188 na message ndio maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu. Nitakupin location ukuje tuone rada ni gani. Sasa tukimalizia, bro, nataka uambie mrembo maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Okay, so mi nitakwambia ukinipea chance nitakupenda and najua ya kwamba uko na mtoto ambaye sisi wawili tunafaa kumwangalia.
Hiyo ndio maneno yako ya mwisho. Tukimalizia Virginia, angalia hapa jamangu hapa, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi nakuanga a bit shy. Mi siwezi sema ni ya mwisho maana tuna mengi ya kuongea naye, lakini kwa sasa mimi naweza mwambia tu tuwe serious. Kama kweli umekuja hapa ukakubali kuonekana kwa kamera, labda ulikuwa unahitaji pia hivyo. Tuwe serious maana safari ya mapenzi si kitu rahisi. Watu wengi wanakata tamaa njiani juu ya tamaa tu, na wengi wanachukua nini zile njia ya ile kitu wanataka kushinda ile njia ya kitu sahihi. So mimi nilikuwa namuomba kama tunaweza chukua njia sahihi kushinda ile njia ya ile, yani njia ya vitu ambavyo tunataka. Hiyo ni tamaa tu ya hivyo.
Hiyo ndio jambo yako ya mwisho kumwambia.
Ehe. Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa hii ndio ilikuwa inakwanga ile ya final, eh? Ku make sure that mambo iko sawa. Mtu anakula hug, tunapiga makofi, tunapiga congratulation, tunaombea mema, Mungu atenda ama ni aje?
In short mi nimesema sasa hatuwezi ongea mengi, acha sisi tujaribu, si hata tujaribu, acha tuanze hii safari tuone itafikia wapi, but let's hope for the best. Yeah.
Ehe, let's hope for the best. Bro, uko comfortable?
Very comfortable.
Very comfortable. Sasa mmesema aje, hug mnapeana ama mpeani? Eh? Bro, unataka hug?
Kabisa.
Bro, hapa naona ni kama ama tunakuforce na uko comfortable with this one.
I'm a bit shy.
Eh?
I'm a bit shy.
Uko shy?
Siwezi kosa kuwa comfortable. Nimekwambia mimi nikija ni yeye nilimnoki kwanza.
Sasa kama ulimnoki, mbona hug unaogopa kumpea? Eh? Na sasa hata hiyo si mzuri, tulia kwanza. Tunaenda na utaratibu. Hiyo wameiba. Hiyo hug, hiyo si ya halali. Hiyo ameiba mbio mbio, mbio mbio. Uko ready? Hapa lazima watu wapige makofi. Uko ready? Eh?
Mi niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Haya, guys mko rada hapo nyuma makofi. Uko sawa? Sasa ku make sure mambo imekuwa sawa. Tuseme congratulations, hug ndo haya. Ndo hiyo sasa, ehe. Haya, ehe, makofi, makofi hapo nje. Makofi, ehe. Bro, hata hujashika mtu vizuri bwana. Unafanya tu hivi. Eh? Eh?
Nimeikamata.
Umeshika tu hivi, si ndio? Ehe. Anyways guys, we wish you all the best na pia tunashukuru kukuja kwa show. Tunamwombea mema. Nyinyi mtaenda muongee, muone venye kunaenda.